Tulisema Yesu ndiye wokovu wenyewe, si ndio? Kutokana na kitabu cha Luka sura ile ya 2 mstari wa 29 na mstari wa 30. Hebu naomba mmoja anisomee.
Bible inasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Yes. Nilikwambia Yesu ndiye wokovu wenyewe. Huyo ni Simeon. Yesu amezaliwa tu, na amezaliwa Simon anamuona. Anasema niko tayari sasa kuondoka kwa sababu nilichokuwa nakisubiria nimeshakiona. Huu ndio wokovu wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue umebeba wokovu halisi. Ndio maana Daudi anasema Bwana ni ngome ya wokovu wangu, sitaogopa mabaya. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Akasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, tafakari uzuri wake. Kwa sababu alimuona Mungu kama wokovu wake. Kwa hiyo Yesu uliye naye moyoni ndiye wokovu halisi. Haijalishi unapita wapi. Kwa sababu saa nyingine tunapopita kwenye changamoto za maisha tunamuona kama anatuacha. No. Sisi tunapopita kwenye changamoto za maisha ni tofauti na watu ambao hawajaokoka kabisa. Haleluya. Sisi tuna wokovu. Sisi tunatengenezewa njia kwa sababu tumeubeba ule wokovu. Tunatengenezewa njia ya kupitia. Hata kama bahari ingekuwa kubwa namna gani, bado Mungu anafanya njia ya kutokea. Ndio maana unaona Wayahudi wametolewa Misri, anatembea nao. Amewapa chakula jangwani, amewapa nyama. Bahari ya Shamu imegawanywa, wamepita. Wamepewa wokovu kwa sababu Mungu hakuachi ng'ambo ya mto. Kwa hiyo unatembea na wokovu ambao ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Lakini kuna kipengele ambacho nilitaka ukifahamu katika yale mambo nafikiri matatu niliyokuambia kwamba baada ya kumpa Yesu maisha akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambacho kitendo hicho umepewa kwa neema kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Anasema mmeokolewa kwa neema ambayo kutokana na nafsi zenu ni kipawa. Biblia inasema ni kipawa, maana tumepewa zawadi. Hakuna mtu yeyote amegharamia wokovu. Hakuna mtu yeyote anaweza akasema mimi kwa juhudi zangu nimeokoka. Umepewa wokovu kwa neema. Kitu ambacho hukustahili kupewa ndicho ambacho umepewa. Ndio maana katikati ya ndugu zako umeokoka wewe. Haleluya. Wengine hawajaokoka, lakini Mungu amekuchagua wewe. Kwa nini amekuchagua wewe? Ana makusudi. Amekupenda. Kwa hiyo wokovu sio kitu cha kuchezea, ni zawadi umepewa. Na lazima ufahamu gharama ya zawadi. Na tunaifahamu kwa kupitia kifo cha Yesu msalabani. Kwa kuangalia jinsi ambavyo alikufa, akafufuka na mateso aliyoyapata kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa ni mwenye dhambi lakini yeye hana dhambi. Haleluya. Haleluya. Sasa katika yale mambo matatu, baada ya kumpa Yesu maisha, nilisema unafanyika mtoto, nasema unafanyika kiumbe kipya, lakini pia unafanyika kuwa mwanafunzi, si ndio? Mnakumbuka vizuri? Na ile eneo la wanafunzi nataka nizungumze kidogo leo. Eneo la wanafunzi. Naomba fungue kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20.
Mathayo 28:19 hadi 20, Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Naomba urudie tena.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya. Kati ya vitu ambavyo tumetumwa kufanya ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo na wala sio kuwafanya kuwa Wakristo. Haleluya. Hii ndio kazi kubwa ya mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anaelewa nini anachokifanya. Ili neno wanafunzi Kiingereza wanaita ni disciple. Discipleship, wanafunzi. Kwenye Kiswahili huwezi kupata maana nzuri sana, lakini kwenye Kiingereza ndio unaipata maana nzuri zaidi. Yesu alichokuwa anamaanisha discipleship ni kwamba ukamfanya huyu mtu kuwa kama Yesu alivyo. Hiyo ndio tafsiri yake. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Maana yake ni kwamba tumetumwa kuwatengeneza watu wawe kama Yesu alivyokuwa hapa duniani. Ndio maana huu mstari.
Amen.
Tabia zake, mwenendo wake, alivyofanya, ndivyo na sisi tunapaswa kuwa. Sasa huwezi kuwa hicho unachotakiwa kuwa isipokuwa umefundishwa ukielewe. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa unachotakiwa kuwa mpaka umekaa ufundishwe. Ndio maana anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kuukulia wokovu. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 anasema hata tuweze kumfikia yeye, kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu. Haleluya.
Amen.
Kwa wanafunzi wa Kristo. Kama una mwalimu, wanafunzi huo au discipleship Kiingereza, mwalimu ambaye anakufundisha, kama ukimpenda ukapenda na mafundisho yake au masomo yake, kitakachotokea kwenye maisha yako utatamani kuwa kama yeye.
Yes.
Unanielewa? Utatamani kuongea kama yeye. Utatamani kuvaa kama yeye. Yaani kwa sababu sasa yule ni kama role model wako, kwa sababu umempenda na unapenda mafundisho yake. Ndivyo inavyokuwa
Kabisa.
Kwa hiyo usishangae watu ambao wanaiga watumishi wanaowapenda.
Come on.
Unashangaa anatamani kuvaa kama yule mtumishi anavyovaa.
Kama
Utashangaa akiendelea sana, tabia zote ana adapt. Na ndio maana siku zote Paulo anasema hivi, jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Ndio maana kiongozi ni kioo. Watu wanakuangalia unavyoenenda, unavyofanya.
Wewe ndio kielelezo, wanakuangalia. Sasa ndio kitu ambacho Yesu alitaka kifanyike kwa watu wote ambao wanahubiriwa Injili na kubadilika kuwa sehemu ya maisha yake. Ndio kitu ambacho Biblia inaongelea kwamba tufanane kama yeye alivyo. Na ndio kitu ambacho alikaa na wanafunzi muda ule aliokaa nao, aliwatengeneza wakafika mahali ambapo wamekuwa yeye.
Yes.
Na baada ya kuimaliza ile kazi akaondoka, akamwambia lakini msiondoke Yerusalemu
Mm.
mpaka mmevikwa nguvu kutoka,
Sure.
kwa sababu najua mnaenda kupambana na ufalme wa giza,
Mm.
mnahitaji nguvu. Watu wakatamani kuzimisha injili kwa namna yoyote, wakauawa, wakateswa. Akina Stefano wameanza pale injili, wengine wakauawa, lakini bado huo moto haukuzima. Wakaanza wengine kufungwa magerezani,
Mm.
lakini ule moto haukuzimwa. Kwa nini? Kwa sababu aliwatengeneza watu very strong kwanza kwenye mind yao. Ndio maana alikaa nao akiwatengeneza akili.
Hallelujah.
Ndio maana nakwambia kuokoka ni badiliko la akili ambalo linabeba ujasiri wa Mungu kwamba kile ulichofundishwa ndicho unachokiamini.
Yes. Amina. Amina.
Ndio maana Yesu anazungumza, anafika mahali anasema uwe mwaminifu hata nami nitakupa taji ya uzima wa milele. Sentensi moja ngumu sana. Sasa huwezi kuendelea kuwa mwaminifu isipokuwa una kitu umekishikilia kwenye akili unachokiamini kwamba hiki ndicho sahihi na siwezi kubadilisha mwenendo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza kutengenezwa kwa mwanafunzi ndio hiyo, uweze kufanana na Kristo, tuweze kufanana na Yesu.
Amen.
Ndio maana siku ile nikakwambia inashangaza, mtu anaweza akapatwa na tatizo watu wasimuone, alafu akaacha haja kuja kanisani. Hiyo ni level ya utoto. Haleluya. Hiyo ni level ya utoto. Mtu mwenye tabia za Kristo anafanana na Kristo, amekuwa.
Amina.
Hilo sio swala la kumsumbua, kwa sababu haji kanisani kwa sababu ya watu.
Hallelujah. Mhm. Mhm.
Anakuja kanisani kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Ambaye huyu Mungu ni wokovu wako.
Amen. Amen.
Sio kama mnanielewa?
Yes.
Kwamba anaweza kukuinulia msaada kwa namna yoyote ile, alimradi unampenda, alimradi unatengeneza mahusiano na yeye.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani maadamu unatengeneza uhusiano wako na Mungu kakaa sawa, maswala ya msaada kwako ni issue ndogo sana.
Amina.
Na ndio maana unaweza ukashangaa Mungu anaweza asikuletee wale unaofikiri.
Come on.
Anakuletea watu wengine tofauti kabisa ambao watu hawakufikiri. Lakini anapokuletea watu wengine tofauti na wale ulionao, isikusumbue ukaanza kuwachukia wale ulionao.
Amen.
Sio mnanielewa vizuri?
Amina.
Kwani kwa sababu wewe umeshakuwa yeye.
Mm.
Ni kama vile ambavyo Yesu wasingemtembelea asingejisikia vibaya.
Mm.
Kwa sababu yeye ameumizwa, ameteswa isivyo haki, lakini akakubali mateso. Lakini bado waliomtesa aliwapenda. Msalabani anasema Mungu wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Hallelujah.
Kwa lazima wewe ujue kwamba hawa watu kama hawakuja kuniona kwa kweli hawajui watendalo.
Mm.
Bado penzi la Mungu kwako linaendelea kuwa. Ukifika hapo tunakuona umekuwa mtu mzima katika Kristo.
Amina. Amen.
Kwa sababu wewe una penzi la Mungu ndani yako. Hauishi tena wewe, lakini Kristo anaishi ndani yako. Na ndio maana ukuta mahali ambapo Paulo anasema vitoto vyangu, ana uchungu mpaka Kristo aumbike ndani yao. Kristo kuumbika ndani ya mtu ni mchakato.
Mm.
Na lazima uwe na tamaa ya kutamani hicho kwamba Yesu aumbike ndani yako, akutengeneze.
Penzi la Mungu lijae ndani yako. Penzi la Kristo lijae ndani yako. Ubebe rehema, ubebe huruma, ubebe masikitiko kwa ajili ya watu wengine. Wewe sio mtu wa kulipiza kisasi. Wewe ni mtu unayelipiwa kisasi. Haleluya.
Amen.
Nimeeleweka eh?
Amen.
Ndio maana Yesu akasema atakayewapokea nyinyi amenipokea mimi. Kwa nini? Kwa sababu mmeshakuwa mimi. Wakiwakataa wamenikataa mimi. Kwa sababu tumeungana naye. Ngoja nikwambie kitu. Unajua Yesu baada ya kufanya ukombozi akatusamehe makosa yote na dhambi zote kwa wale wanaomkimbilia. Biblia inasema yeye ni kichwa cha mwili. Sisi ndio mwili, yeye ni kichwa. Kwa tumeungana naye. Ndio maana ukimsengenya mtu aliyeokoka, umejisengenya wewe mwenyewe, lakini pia umemsengenya na Yesu.
Sawa. Asante. Come on.
Ukimchukia mtu aliyeokoka, umejichukia mwenyewe, umemchukia na Yesu.
Asante.
Kwa sababu sisi tumeunganishwa na yeye, tumekuwa kitu hiki Yeye ndiye kichwa, tumeungana naye.
Kimoja.
Yaani haya mambo ya ulimwengu wa roho ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Yaani kuna saa ingine huwa nasoma Biblia mpaka nashangaa. Kwa unakuta kwamba wewe unapowasema wenzio, unawasengenya wenzio, ujue kwamba unajisengenya mwenyewe. Kwa sababu kama mimi ni kichwa, wewe ni mkono.
Asante.
Kama wewe ni mguu, basi mimi ni sikio. Sasa ni pale ambapo mguu unalisema sikio.
Unasema kwa.
Amen.
Asante.
Au mguu unausema kichwa.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani, unajisema mwenyewe. Kama vile ambavyo ukimlaani mkeo umejilaani mwenyewe.
Come on. Come on.
Kwa sababu mmeshaungana, mmekuwa mwili mmoja. Unamlaani, kumbe umejilaani mwenyewe. Asiposogea na wewe usogei.
Sogei.
Amina.
Ndio maisha yalivyo yalivyowekwa. Ndio maana ndoa imefananishwa na wokovu. Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Kwa sababu ni agano, na hii nyingine pia ni agano. Sisi tumeolewa rohoni, huku tumeolewa tuko mwilini. Japo kama ni kitu cha kiroho. Haleluya.
Amen.
Sasa fikiri unamlaani mkeo asiwe na hela. Hujui kwamba ukikwama unamhitaji. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuangalie haya mambo kwa mapana na marefu yake ili tuweze kuwa na ufahamu wa kutosha.
Sawa sawa. Sawa.
Ili tuache manunguniko, tuache lawama, tuache kusengenyana, tuache kusemana.
Amen. Amina.
Sisi ni mwili mmoja pamoja na Kristo.
Amina.
Alafu cha pili, sisi ni taifa la Mungu.
Sawa.
Ndio maana tunaitwa taifa. Yaani taifa lina kiongozi. Tunaenda sawa?
Amina.
Alafu hilo taifa lina bajeti yake. Ndio maana tukitembea kwenye mapenzi ya Mungu kwa ukamilifu wake na kupendana sisi kwa sisi kama Bible inapozungumza, hatutaomba. Utashangaa automatically kuna vitu vinaachiliwa kwa sababu ya maisha tunayoishi. Kwa sababu sisi tunaishi kama taifa mmoja ambaye mfalme ni mmoja, anaitwa Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jesus. Kuna mstari ambao sitaki ni kuacha nayo ili tuweke sawa. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Mstari wa 13 hadi wa 14.
Kolosai 1:13 mpaka 14.
Moja.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani Msamaha wa dhambi.
Mlango wa pili 13 hadi 16.
Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigomelea msalabani.
Mpaka 16.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya siku kuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Hakuna mistari ambayo naipenda kama hiyo kwenye maisha yangu. Naipenda sana. Biblia inasema hivi, bado tuko pale kwenye ukombozi kwa habari ya yeye kufa na kufufuka na kile alichokifanya.
Sawa.
Tunaenda sawa?
Amen.
Sijaondoka hapo bado, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, viko vingi, vitu vingi sana vya kutupa assurance kwamba sisi tumeokoka.
Amen.
Amen. Biblia inasema hivi, naye alituokoa, namba moja. Namba mbili, akatuhamisha. Tatu, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa kuwa mambo matatu yalifanyika baada ya kufa na kufufuka. Mtu yeyote anayemwamini baada ya kufanya toba akampa Yesu maisha, dhambi zake zinafutwa, hati ya mashtaka inafutwa. Huko mbele nitakuja kukuonyesha vizuri, kwa sababu Biblia inazungumza habari ya nakala za mbinguni.
Amen.
Yaani dhambi zimekuwa zinafanyika, nakala zilikuwa zinahifadhiwa. Haleluya.
Amen.
Lakini leo tuzungumze pia. Kwa hiyo unapomwamini ukatubu ukampa Yesu maisha, Biblia inasema hakuachi, anakuhamisha. Anakuingiza ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Hakuna mamlaka nyingine yenye uwezo juu ya maisha yako. Yaani hakuna mamlaka nyingine. Ndio maana akazivua enzi na mamlaka. Yaani hakuna mamlaka nyingine yenye nguvu juu ya maisha yako isipokuwa Yesu peke yake.